Mtazamaji, kanisa la CITAM Eldoret Jumapili hii litaadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake. Kanisa hilo lililoko katika eneo la Pioneer Estate ni katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, lilianzishwa mwezi wa Machi mwaka 2013. Takriban watu 3,000 wanatarajiwa kuhudhuria sherehe za kesho zitakazoongozwa naye askofu mkuu wa kanisa la CITAM, Askofu Kalisto Odede. Ripota wetu Alice Diana yuko mjini Eldoret na anatueleza zaidi kuhusu matarajio ya hafla hiyo.
Maandalizi ya sherehe za miaka 10 za kanisa la CITAM Eldoret yanaendelea kukamilika kabla ya hafla hiyo kufanyika hapo kesho. Kanisa hili litakuwa likiadhimisha miaka 10 ya uaminifu wa Mungu tangu kuanzishwa kwake Machi mwaka 2013 chini ya uongozi wake mchungaji Wesley Nguu wakati huo na mkewe Josephine Nguu.
In this place. It was not on this site. It began at Alfax College, away from this town, and moved later to Noble Hotel, where it met and we were able to grow in families, impact with different programs. And the year later in 2014, that is hardly a year later, on 28th of September 2014, they were able to acquire our 4-acre land where we are actually standing and celebrating our 10 years. Yeah.
Kulingana na mchungaji mkuu wa CITAM Eldoret Elphas Bwire, takriban watu 3,000 wanatarajiwa kuhudhuria ibada ya kesho, ikiwemo uongozi wa serikali ya kitaifa na hata ya kaunti.
Tomorrow we are just expecting the presence of God. I should say that we are expecting God just to come up and just be able to bless the people's heart as we look at what He has done and just be able to receive guests from all walks of life. We have invited everybody except nobody actually. We expect the leadership of the national government to be here, the county leadership to be here. We have invited ministers of the church. We have invited vice chancellors from this region and even people that are away from this place that are part of this place, because we had people who have been able to minister to us and have moved out of this town.
Askofu mkuu wa CITAM Kalisto Odede ndiye atakayehubiri katika ibada hiyo ambayo inatarajiwa kuanza saa 3 asubuhi na kumalizika saa 7 mchana.
We begin with praise and worship at 9 a.m., but we expect all people who are coming in to come by 8 a.m., and so that by 8:30 we are seated and be able to honor the leadership of the national and county that will be around.
Baadhi ya waumini wa CITAM Eldoret wameelezea furaha yao kabla ya hafla hiyo ya kesho, wakisema kuwa kanisa hilo limebadilisha maisha yao na kuwajenga kiroho.
CITAM has been home to me. I've really benefited from this church in terms of family growth. Actually, when CITAM came in here, we were looking for a place where we can fellowship together as a family, and everybody feels like he's at home in church. And actually, it has been good for us. So I've been in Sunday school ministry, and also I've been in advisory committee, and I've learned so many things. I've grown in leadership.
I have experienced spiritual growth and so much impact in my life. I did my wedding here in 2016 with my wife, Abigail, and we've been blessed with 2 boys. And I want to thank God because all along we have been members here. We have been fed spiritually by the various pastors that have been here. And we want to thank God so much. So much has happened in our lives since that time.
CITAM Eldoret has been a very, very powerful, uplifting assembly. There was more warmth. This place is cosmopolitan, so I was able to meet people from all walks of life congregating here and just listening to the word of God and being uplifted by the preaching of the pastors that the national office has been sending in this place.
Huku kanisa la CITAM Eldoret likiadhimisha miaka 10 hapo kesho, baadhi ya wachungaji ambao wameweza kuhudumu katika kanisa hili kama wachungaji wakuu wanajumuisha Wesley Nguu na mkewe Josephine Nguu, mchungaji Josephat Shichende, mchungaji Ibrahim Ochieng na mchungaji wa sasa mkuu ambaye ni Elphas Bwire. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka eneo la Eldoret County ya Uasin Gishu, mie ni Alice Diana.